Yo Tanzania, kama unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ama YouTube channel yetu ya Jubon Online, unakuwa unakutana na vitu mbalimbali ambazo ni interview kali kutoka hapa hapa Tanzania, au vipi? Moja kati ya kitu kizuri ambacho niko nacho leo, niko na interview pamoja na mdada mkali ambaye anaifanya vizuri katika tasnia ya ulimwengu huu ama video queen ama ma video vixen katika video mbalimbali za wasanii. Niko naye hapa, napiga naye story nyingi kinoma noma. Utaweza kumsikia akifunguka mengi zaidi kuhusiana na changamoto na anazokutana nazo, uzuri na ubaya wa kazi yake ambayo anaifanya katika tasnia nzima ya video queen ama video nini wanaita wenyewe video vixen. Anaitwa Pink Poknut na piga naye story hapa. Hii hapa ni Jubon Online, naitwa Joseph Julius, they call me Joseph the presenter. Niko na Pink Poknut, tunapiga naye story. Na kwaje bidada?
Fresh mambo.
I'm good, I'm good. Naona umependeza. So you're looking so sexy.
Asante.
Eh bana, ni mmoja kati ya ma video queen ambao wanaofanya vizuri kinomanoma katika tasnia hii hapa, na ni mmoja kati ya watu ambao wanalibeba vizuri lile jahazi la wale watu ambao wanaofanya katika kipengele hicho. So Pink Poknut, naomba uniambie ilikuwa ni dream yako kuja kufanya kitu kama hiki hapa?
Yeah, ndio.
It was your dream.
Yeah.
So what do you feel about kufanya hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kwamba wengi wanakuja huku, labda unaonekana kwa jamii watu wanawachukulia tofauti kabisa.
Yeah, naweza nikasema wache wachukuliwe kwa sababu the way wanavyojiweka ni wenyewe wanataka kuchukuliwa hivyo. Mfano mzuri mimi hapa. Mimi nafanya video mpaka leo, sidhani kama mtu ananiongelea vibaya, Pinki sijui hivi hivi hivi, Pinki malaya sijui kafanya nini. The way unavyojiweka ndo mtu anavyokuchukulia. Basi.
Poknut, kama tumezoea kukuona mpaka saizi umeshafanya video ngapi ambazo zimekutambulisha katika ramani nzima ya video queen ama video vixen?
Kama 5 6 hivi, sio nyingi.
Sio nyingi sana. Video kama ipi ambayo unahisi kwamba ilikuwa kubwa sana kwa upande wako?
Kinanda ya Mensen Selector. Kuna nyimbo ya Praizo na Dogo Janja inaitwa Hamsamia.
Okay.
Nyingine nimesahau kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Hizo ndio video ambazo zimekufanya kidogo umekuwa umefahamika zaidi. So ni challenge gani ambazo unakutana nazo sasa katika swala zima la kufanya video, maandalizi? Najua kuna kuwaga na vitu vingi. Ni challenge zipi ambazo unakutana nazo wewe ambazo zinakukwamisha kwa wakati mwingine kufanya video?
Muda, yaani watu wengi hawaendi na muda. Unaweza ukakuta labda director akwambia saa 2 asubuhi on time, ukafika saa 2 asubuhi on time, mnakuja kushoot saa 1 usiku. Umeona? Kwa hiyo maybe tungekuwa tunaenda na muda kwamba bwana Pinki utakuja location utakaa masaa 2 3, tunakubaliana hivyo ili mradi hata kazi nyingine ziwe zinaendelea, lakini tunakalishana sana location. Yeah.
Na ni wapi, ni connection yako inakuwa wapi? Huwa unazungumza na msanii moja kwa moja ama ni lazima director ndo akupigie simu wewe?
Inategemea. Sometimes wanakuja wasanii wenyewe tuna bargain, lakini muda mwingine director tu anakupigia simu, Pinki hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah.
Na ni director yupi ambaye sasa unatamani sana kuendelea kufanya naye kazi?
Jose.
Jose.
Yeah.
Umefanya naye video gani?
Nimesahau nyingi, yani nyingi, lakini bado hazijatoka unajua.
Zijatoka. Na director gani hata leo akikuita, yani hutaki hata kumsikia yani? Hata shingapi akupe, hutaki kufanya naye kazi?
Ivan.
Ivan. Why Ivan? Waje, ni katika video gani mlikuwa mnafanya mpaka ikatokea Ivan kwamba hutaki kufanya naye kazi?
Kuna video fulani hivi ni ya muda mrefu kidogo. Kipindi hicho hata Pinki sijajulikana kama wewe ndo Pinki. Aisha kuniita akaniambia, Pinki nakutaka wewe, sijui nitafutie na models watatu. Mimi swali langu lilikuwa direct, unalipa kiasi gani? Kila mmoja nitampa kiasi fulani, shilingi 50,000 50. Mimi kitaani kwetu kuna watu wananiamini kwamba ninachokifanya wanakiona na wanakipenda. Kwa hiyo nilikabidhiwa watoto kwamba wapush nao wafikie level yako. Umeona? Kwa hiyo mimi alivyoniambia tu Ivan kwamba Pinki waite watoto sijui nini nini mademu wazuri. Kwa hiyo mimi nikaona wale watoto ambao wameniomba mimi msaada ni watoto ambao pekee wa kuwasaidia. Nikawabeba nikaenda nao location, tumeshoot. End of the time tumemaliza video, watoto watu ni kama video ya pili video ya kwanza nawapeleka. Umeona? Nikamwambia tulieni hapa, mimi nakuja naenda kuchukua hela zenu.
Mimi na Ivan hao kwenye gari. Tunaenda kutoa hela Tigo Pesa.
Naenda kutoa Tigo Pesa.
Tumeenda Tigo Pesa, tumeenda. Naona tunafika Sinza na kinjumu humu mama. Mabegi yapo Tabata. Niko Sinza.
Okay.
Simu ipo Tabata. Watoto watu wapo Tabata hawakujui, yani mji wenyewe ndo kwanza mimi nawafundisha.
Yeah.
Mpaka saa 7 tujui watoto wako wapi, watoto wenyewe wageni walibebwa na Chibwa wa Tanchi.
Okay.
Chibwa mwenyewe hakuwafikisha nyumbani. Kweli Chibwa anakujua nyumbani, lakini hakuwafikisha nyumbani. Alifikisha kama njia panda ndo hii na kule kwetu.
Hapo mlikuwa mmeshamaliza kufanya videos, ndio?
Tumeweza kufanya video.
Ilikuwa kwenye time ya kulipana sasa, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo yani tulizungushana, alafu hakuweza kulipa kweli mpaka kesho hakuweza kuwalipa wale watoto watu. Kwa hiyo mimi nikaingia kosti kuwalipa, kuwa please mpaka nielewe. Mimi mwenyewe kwanza nzima. Ila ndio hivyo.
Kwa malipo ya Tigo Pesa kaishia wapi?
Yeah. Story ndefu. Tatafuta.
Ni wasanii wangapi labda waishie kukudie wanataka kufanya kazi na wewe afu baadaye tena dai ikawa sio kazi, labda wanaleta vitu vingine. By the way, ni vitu vya kawaida Pink, inatokea hiyo.
Yeah, najua.
Kama nani kwa mfano?
Wapo wengi sana.
Tofauti.
Wengi.
Per day DM inapendeza sana. Zinaingia kama SMS ngapi?
Wengine wanatuma hadi wadudu.
Aina gani ya mwanaume ambaye unavutika naye maybe kuwa naye katika mahusiano? Najua mrembo, DM zinapendeza, lazima kuna wanaume wanakusumbua na wewe unasema oh my god, huyu ndo kuwa naye. Type, which kind of man unataka kuwa nao?
Mwaminifu.
Mwaminifu.
Yeah.
Muonekano kama wewe tu. Sexy.
Mzuri.
Anaitwa Pink Pocknut, moja kati ya mavideo vixen ambao wanafanya vizuri kinomanoma katika game hapa ya Bongo Flava Tanzania. Wanatokea katika video nyingi sana, umeweza kumsikia video zake ambazo ameshawahi kuzifanya. Ameweza kufanya kazi na madirector kibao waliompa changamoto wakina director Ivan. Ivan bana, Pink hataki hata kukusikia kabisa.
But I love you, I love you, I love you, I love you. Umenipa changamoto, kwa hiyo naelewa.
Au vipi? Bana, tulikuwa na Pink, tumepiga naye story na umeweza kusikia amefunguka vitu vingi kuhusiana na maisha yake pamoja na swala lake zima la kazi ambayo alikuwa anayoifanya mpaka this time. Naitwa Joseph Julius, wanapenda kuniita Josie the Presenter, na hivi ndio unavyo sign out kupitia ile channel yetu ya Jubon Online. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata yale mambo mazuri ambayo yanakuijia kila inapofika leo. Au vipi? I'm signing out and bye.